Kwa sasa Zuchu pamoja na Diamond inaonekana sio siri tena, mapenzi yao ni kama wanajaribu kuyaweka hadharani. Ya sasa Zuchu naona kuna muda anashindwa kabisa kujicontrol. Kama jana alishindwa kabisa kujicontrol na kuamua kuposti picha ya Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story, alafu akawekea ule wimbo wa Love Don't Cost a Dime wa kwake Magix akiwa na Ayra Starr all the way kutokea huko nchini Nigeria. Wote hawa wanatokea Mavin Records ya kwake Don Jazzy, yenye makao makuu yake huko nchini Nigeria. Ndio record label ambayo inachuana na record label ya Diamond Platnumz WCB Wasafi kwa bara hili la hapa Afrika. Wanachuana kweli kweli. So aliposti picha ya Diamond Platnumz kama unavyoona, alafu akaiwekea huo wimbo unaoitwa Love Don't Cost a Dime wa kwake Magix akiwa na Ayra Starr, alafu akaweka na zile lyrics zikawa zinapita. Aliweka kile kipande alichoimba Ayra Starr kilikuwa kinasema, best indeed, you are the best indeed, when I see you I feel blessed indeed, only you bring out the best in me, loving you be my destiny. Kwamba kumpenda Diamond Platnumz ni kama amefika kwenye ile destiny, ni kama hatima yake vile ameifikia. Akasema hapa kwamba I don't know if you love me like I do and you delight my fire too, no no, if you double it I no mind, and when she tell me, hiyo ni sehemu ya Magix. Kwa hiyo Zuchu aliweka ile sehemu aliyoimba Ayra Starr kwamba best indeed, you are the best indeed, when I see you I feel blessed indeed, only you bring out the best in me, loving you it be my destiny, oh no, although I don't know if you love me like I do. Kwa hiyo Zuchu ni anampenda sana Diamond Platnumz na hajui kama Diamond anampenda the same kama yeye anavyompenda. Ni kama ameshindwa kabisa kuficha hisia zake right now, na ameamua sasa kila mtu ajue kwamba anampenda nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu na comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.